Na mwaka 1945 bwana mmoja alifahamika kwa jina la Jean Delvic alifariki dunia katika moja ya msitu mkubwa Marekani, na kabla ya kupata madhira hayo aliasosana na wazazi wake kutokufika katika eneo hilo, kwani kuna wanyama wakali sana. Stori hii haihusiani na Esperance wala haihusiani na mchezo wa Simba dhidi ya Esperance, lakini ningependa kama kuna mtu anayefahamu vizuri lugha ya Kiarabu basi awasimulie kidogo nao wapate kujifunza, huenda kuna kitu wakaking'amu hapo. Nyuma yangu ni kikosi cha Esperance Sportive de Tunis ambacho kipo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa katika maandalizi kuelekea katika mchezo wao kesho dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikiwa katika kundi Simba akiwa katika nafasi ambayo mara zote hajazoeleka hivyo, nikiwa na maana akiwa anashika mkia. Kesho ana jukumu hapa la kuhakikisha anajitoa kule ambako yupo ama kule ambapo watu wengi wanaamini si mahala pake mnyama kuwepo. Kikosi hiki tayari kimefika hapa na tayari kimeanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Mimi ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Luke de Pablo. Tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea.
Kwa timu nyingine wapate wasaa kufanya mazoezi na kuweka sawa kuandaa kuelekea mchezo kesho. Ripoti za Galaxy Media kutoka hapa Benjamin Mkapa, manispaa ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Babake Juma Shabani nikiwa na klabu ya Soka Hao ni wachezaji wa Esperance de Tunis wakiwa wanaendelea mazoezi.
Mimi pale nikienda na dozi. Kweli au umesema kule mbali kule ujue mwanangu, ndio maana paka na nani. 500 500 babangu nyingi sana.
Sasa unatakiwa uniambie.
2 minutes, 2 minutes.